Lakini pamoja na yote hayo, bila sheria kufanyiwa kazi nayo naweza kuwa ni mtihani mkubwa sana. Sasa katika upande wa pili wa studio naye Lutengano Haonga akiwa pamoja na mgeni wake. Lutengano, vipi mgeni anasemaje kuhusu hii hasa? Ina maana gani katika maisha ya wananchi wa kawaida ripoti hii ambayo kwa kiasi kikubwa kila pembe wamefurahia sana matokeo ya kamati hii?
Asante Gabriel Zakaria, mgeni wangu hapa Bravias Kayoza, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na kijamii. Naam, kama ulivyokwisha kusikia, ripoti tayari imepokelewa na mheshimiwa amekubaliana na mapendekezo yote. Ni una maoni gani?
Naunga mkono kabisa hatua hizi. Usisahau kwamba katika nchi watu wamekuwa wakipigia kelele juu ya sheria zenyewe za mikataba ya madini, na usisahau katika mapendekezo yao namba 15, mapendekezo namba 15 yanasema kwamba wanataka mikataba hii isiwe siri tena, na hili limekuwa ni tatizo sana katika chumi zetu. Ukitaka kuwakumbusha Watanzania, mtandao wa Zacks.com unaonyesha kwamba kati ya mwaka 99 na mwaka 2012 kampuni iliyokuwa inaitwa Barrick, wafanyakazi wake wachangia zaidi serikali kuliko kampuni yenyewe ilivyochangia kupitia pay as you earn. Sasa utaona hoja kwamba sasa hivi tukiwateteresha hawa watakimbia kwa sababu wanaajiri watu wengi. Na nimeona leo gazeti la Telegraph nchini Uingereza limesema kwamba kwa kukaba watu hawa tutakuwa tunatishia kuondoa wawekezaji. Lakini inabidi tukumbuke mwaka 2007 wenyewe wenzetu wanaokuja kuwekeza hapa nchini wanakiri, aliyekuwa waziri mkuu wa Canada Stephen Harper akiwa hapa akikutana na Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikiri kwamba sio kwamba tunataka kuwafanyia mabaya, lakini sheria zenu wenyewe zinatoa fursa na zinatoa mianya ya sisi kupitia kule. Na haikuwa mwanzo huo, kwa sababu wabunge wa nchini Canada, mbunge Paul Dewar wa Ottawa kati kupitia chama cha NDP alihoji ndani ya bunge la Canada kwamba kwa nini Stephen Harper waziri mkuu anakuja kutembelea kampuni ya Barrick hapa Tanzania, wakati miezi michache kabla ya hapo alikuwa ametaka kupigwa mawe kule nchini Chile kwa sababu ya madhira haya. Kwa hiyo nafikiri kwamba swala hili la mikataba na kupitia tena ni jambo muhimu sana. Lakini nimependezwa zaidi na lile pendekezo la 17 ambalo linaonyesha pia kwamba ni lazima sasa uwepo ni wakati wa kuhakikisha kwamba zinafunguliwa benki ambazo mapato yanayotokana na madini yanaweza kuwa yanapitia katika benki za hapa kuliko kupitia benki za nje.
Naam, katika hili wasomi wanajitambua wakipewa madaraka hapa tulipofika.
Wanapaswa kujitambua. Utaona hizi hatua zinachukuliwa kubadilisha mfumo na utaratibu wetu ambao tumekuwa tukiuzoea kila siku. Mwaka jana gazeti moja la nchini Ujerumani la Zeitung lilionyesha kwamba wasomi wa bara la Afrika ndio sehemu kubwa sana ya kuamua hatima ya maisha ya wananchi wake. Na hili linadhibitika kabisa ukiangalia takwimu za kiuchumi. Tanzania pato lake ghafi leo tunapozungumza ni kati ya dola bilioni 48 mpaka 50. Nchi ya Botswana ni kati ya bilioni 14 mpaka 16 dola. Lakini angalia pato la Mtanzania mmoja ni chini ya 1000, pato la Botswana ni 9,000 na zaidi. Wanategemea diamond, almasi peke yake, na wamerekebisha taratibu zao, wamewajibika ipasavyo, wasomi wasaidia wananchi wao. Kwa hiyo nafikiri hizi ni hatua muhimu ambazo tunapaswa kuziunga mkono.
Naam, kauli yako kwa Watanzania kuhusu kuunga mkono vita hii ya kiuchumi?
Tukubaliane kwamba tuungane, tuachane na zile demokrasia ya kisasa ya kiliberali ambayo misingi yake ni ile ya Magna Carta inayoonyesha kwamba mwenye nacho ndiye anaweza kuchukua. Tukatae, tukubaliane kwamba tunahitaji demokrasia ambayo inajikita katika misingi na mizizi ya watu walio wanyonge ambao ni wengi wanapaswa kuendesha nchi.
Naam, Gabriel, hayo ndiyo mgeni wangu anayo kwa jioni ya leo. Nirejeshe kwako basi uweze kuendelea na taarifa.